Aprili 2010, Anthony Njiriwa Muiruri, mtoto mwenye umri wa miaka 9, alitoweka nyumbani kwao Dagoretti, Nairobi. Majuma yalipita bila ya familia kuwa na taarifa zozote kuhusu mwana wao. Walipokuwa bado wapo katika hisia tofauti za mshtuko, hofu na matumaini, kuna barua iliyokuwa na ujumbe wa kuwataka walipe kiasi fulani cha hela ili mwana wao kindakindaki awachiliwe huru arudi nyumbani. Kulingana na maagizo kwenye barua hiyo, pesa hizo zilifaa kutumwa kwa nambari fulani kupitia M-Pesa. Familia ikatii amri na kuzituma. Bila ufahamu wa watekaji nyara, malipo hayo yalifuatiliwa na polisi kupitia huduma za M-Pesa. Ila matumaini ya familia ya kuweza kumpata mtoto wao Anthony yalikatizwa juma la kwanza la Juni 2010, wakati mwili wa kijana uliokuwa umeharibika sana ulipopatikana, na hii ilikuwa baada ya miezi 2 baada ya kutoweka kwa Anthony Njiriwa Muiruri. Hii ikawa wazi kuwa Anthony alikuwa ameshauawa wakati watekaji nyara walipokuwa wakitaka kulipwa. Ijapokuwa ugunduzi huo ulikuwa wa kushtua na kuhuzunisha sana, familia ilipata ahueni kidogo, kwani mhusika wa utekaji nyara huo Philip Onyancha alikuwa tayari chini ya ulinzi wa polisi. Kitu ambacho polisi hawakuwa wanajua wakati huo ni kuwa walikuwa wamemkamata mtu ambaye kulingana na maelezo yake binafsi alikuwa ameagizwa kumwaga damu ya watu 100, na yeye mwenyewe kufikia wakati huo mpaka anashikwa alikuwa ameshaua watu 17. Karibu katika toleo la ufahamu ama Insight Edition, na kwenye kipindi cha leo cha Shajara za Uhalifu ama Criminal Diaries tutaangazia kwa kina kisa cha Philip Onyancha, mwanaume anayejulikana kama muuaji mkuu zaidi Kenya. Jina langu ni Agadias Ikoha. Philip alizaliwa mwaka wa 1978 huko magharibi mwa Kenya. Philip ni miongoni mwa watoto kadhaa wa Bwana Samuel Onyancha na Bi Esther Onyancha, wamiliki wa shamba la majani chai karibu na huko Kericho. Philip anadai kuwa utotoni mwake alijawa na ajali nyingi na kuwa mfanyikazi wao wa nyumbani alikuwa akimnyanyasa wakati yeye yuakuwa ama alipokuwa akibalee.
Katika maisha yangu nikiwa mtoto, naweza sema kuna vile nilidhulumiwa na mlezi wangu ambaye alikuwa ni mwanamke. Nikawa na hiyo picha potofu kuhusu jinsia kimapenzi nikiwa mdogo.
Kukudhulumu unamaanisha kudhulumu?
Jambo ambalo anasema lilimvuruga sana akili yake, ama tuseme saikolojia ilivurugika sana. Akaanza kufikiria kuwa kwa nguvu anaweza kupata chochote anachokitaka. Pia alidai kuwa alikuwa akijaribu kupambana kuuacha uraibu wa kutazama picha za ngono. Inaelezwa kuwa Philip alionyesha uwezo mkubwa siku zake za kwanza za shule ya msingi. Alisoma kwa bidii ili kuzipata alama za juu na hata alitajwa kuwa mvulana mwenye tabia nzuri na ambaye uwezo wake haukuwa na udhibiti. Mara alipomaliza masomo ya msingi, alijiunga na shule ya upili ya Kenyatta Mahiga iliyoko huko Nyeri. Ni karibu kilomita 400 kutoka kwao nyumbani. Onyancha alimaliza kidato cha kwanza kiulaini tena vema bila ushari. Ila sasa matatizo yake yakaanza baada ya kupandishwa daraja hadi kidato cha pili. Philip alianza kuwaonea wanafunzi wenzake waliokuwa wadogo shuleni. Kwa lugha ya kawaida wenyewe tunasema bullying. Hapo ndipo mwanafunzi wa kidato cha kwanza alipomshtumu kwa kumlawiti. Shutuma hizo zikampelekea Philip kutojihusisha na shughuli za shuleni kwa muda wa wiki 2. Yaani alipigwa suspension kwa muda wa majuma 2. Aliporudi shuleni baada ya kukaa nje kwa siku 14, Philip alibadilika sana. Hakuwa yule aliyekuwa akijituma masomoni. Kijana kabambe na mwenye jitihada tele, akaanza kuhangaika kujiweka sawa masomoni, na hata walimu walijituma kuhakikisha anarejea kidedea masomoni.
kwa kumlazimisha kuweka fikra zake zote darasani, ila wakaambulia patupu. Shule ilizidi kupokea lalama zilizomuhusu Onyancha mpaka alipomaliza kidato cha nne. Inasemekana kuwa Philip alikuwa mwepesi kupatwa na hasira wakati wowote. Philip alimaliza elimu yake ya sekondari mwaka wa 1998 alipofanya mitihani yake ya mwisho na kujipatia alama ya cha chanya. Onyancha alikataa kuchukua cheti chake shuleni. Huo ukawa ushahidi tosha kuwa hakuridhika na matokeo aliyoyapata. Hivyo akajiunga na shule nyingine na kurudia mitihani yake ya kitaifa huko. Tamaa ya kupata elimu ya Philip ikaishia hapo, kwani hakuwahi kupokelewa na chuo au chuo kikuu chochote kwa ajili ya masomo zaidi. Philip kuona hivyo, alijiunga na kampuni ya ulinzi ya G4S yenye makao yake makuu huko London. Onyancha mara nyingi akawa analinda makampuni mbalimbali na makazi ya watu binafsi. Katikati ya miaka ya 2000, mmojawapo ya uhamisho ulimfikisha Nyeri, ambapo alikutana na kipusa mmoja kwa jina Lydia Nyaboke. Wawili hao baadaye wakafunga pingu za maisha. Mwaka huo huo wakahamia mjini Nairobi. Philip na Lydia Nyaboke waliishi kwenye nyumba ndogo ya chumba kimoja mjini, na mwaka wa 2008 walimpokea mtoto wao wa kwanza wa kiume. Mwaka mmoja baadaye, 2009, Onyancha alianza kuonyesha tabia za ajabu sana ambazo zilimfanya mkewe Lydia kumtilia shaka. Kwa mfano, alianza kuutumia muda wake mwingi nje na hata kuanza kuchelewa kurudi nyumbani. Waambiwa alianza kutembea na watu wasiojulikana. Mkewe angempigia simu na Philip angalimjibu kuwa asitie shaka, hapakuwa na ubaya wowote. Ahadi ya Philip kwa mkewe ilikuwa pale pale. Aliendelea kuihudumia familia yake ilivyompasa, kama inavyompasa mwanaume yeyote yule. Wakati huo majirani zake walimtaja kama mtu wa kawaida ambaye angefanya mambo yake ajabu bila mpangilio. Siku moja Philip alizima kifaa cha kusambaza umeme mtaa mzima, na majirani walipolalamika, aliwatishia kuwa atamkodisha mtu ama mamluki aje awaue wote. Hii iliwafanya washinde kulalamika kuhusu jambo jingine la kuudhi ambalo Philip angelifanya, yaani kama vile kucheza mziki kwa sauti ya juu nyakati za usiku. Hawangedhubutu kutia kidole kwenye shughuli za Philip wakati wowote ule. Tarehe 2 Novemba mwaka 2008, Catherine Chelangat, mama mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikuwa amemaliza masomo yake katika taasisi ya kiufundi ya Kabete, alitoweka. Catherine alikuwa akiishi Karen, kitongoji cha Nairobi, ambapo alibahatika kuwa na baadhi ya wanafamilia waliokuwa wanaishi naye karibu. Siku hiyo hiyo alikuwa ameenda kumtembelea jamaa yake mmoja aliyejulikana kwa jina la Wesley Rotich, na alitoka huko saa 3 usiku baada ya kumjulisha kuwa atalala kwa kaka yake usiku huo. Wesley Rotich hangemruhusu aondoke kwake kama angalijua kile ambacho kingemkuta Catherine. Ndo ulikuwa mwisho wa kumsikia Catherine akiwa hai. Twaambiwa kuwa Catherine hakuonekana kwa kakake usiku huo na hata siku iliyofuata. Marafiki na familia waliingiwa na wasiwasi, wakajaribu kumtafuta, ila yote yakaambulia patupu. Sekunde ziligeuka kuwa dakika, dakika nazo zikawa masaa, masaa nayo yakawa siku, siku zikawa wiki na wiki kuwa miezi. Baada ya miezi 3, familia ilipigiwa simu kutoka kwa watekaji nyara. Watekaji nyara walidai kutumiwa shilingi 30,000 sawa na dola 241 za Kimarekani ili wamwachilie huru Catherine. Familia ikawasihi watekaji nyara hao kupunguza kima hicho cha pesa hadi shilingi 15,000 sawa na dola 120 za Kimarekani. Pia waliomba muda wa kuweza kuzisanya hela zenyewe, bila kusahau Waliripoti tukio hilo kwa polisi huko Karen. Familia iliendelea kufanya malipo, ila cha kusikitisha ni kwamba Catherine hakuwahi kurudi tena nyumbani. Baada ya miaka 2, familia iligundua kuwa Catherine alikuwa ameshakufa muda mrefu wakati walipokuwa wakiwatumia watekaji nyara hela. Ugunduzi huu ulifanyika mwaka wa 2010 baada ya kukamatwa kwa Philip Onyancha na kukiri. Hebu turudi mwaka 2009. Mvulana mmoja kwa jina Samuel Wanyonyi alikuwa amekuja Nairobi kusoma na alikuwa akiishi na shangazi yake. Maskini naye akapotea. Cha kusikitisha mno, alikuwa amekaa kwenye jiji la wajanja kwa miezi 3 tu. Vikundi vya utafutaji ama tunavyopenda kuviita sisi sakasaka viliundwa na shughuli za kumtafuta Wanyonyi zikaanza. Makisio yao yakamweka Philip Onyancha kuwa mshukiwa wa kwanza. Siku 3 baada ya kutoweka kwa Wanyonyi, barua ililetwa na kuachwa mlangoni mwa shangazi yake ikidai shilingi 40,000 sawa na dola 322 za Kimarekani zilipwe kama fidia ya kurejeshwa nyumbani kwa Wanyonyi kupitia nambari fulani ya M-Pesa. Familia ya Wanyonyi haikujibu hiyo barua wala kutuma kile kiasi cha pesa walichoagizwa. Hivyo barua ya pili ikatumwa tena, na safari hii pesa zilikuwa zimepunguzwa hadi shilingi 10,000 sawa na dola 80 za Kimarekani. Barua ya pili ilikuja na baadhi ya nguo alizokuwa amevaa Wanyonyi alipotoweka, ila bado familia ilikataa kulipa kima kile cha hela. Waambiwa kuwa kati ya wale waliochaguliwa kusaidia kwenye uchunguzi walikuwa watekaji nyara, hivyo walikuwa hatua tatu mbele na hakuna aliyewashuku. Baada ya muda, barua hazikupokelewa tena wala zile simu za vitisho hazikupigwa tena. Wanyonyi akasahaulika tu hivyo, maskini. Hebu tusonge mbele hadi Januari mwaka wa 2010. Mwili wa mfanyibiashara ya ngono yani kiberenge kwa jina Helen Nyambura ulipatikana kwenye chumba cha baa na mgahawa wa Rambogo huko Thika, mji wenye umiliki mwingi wa viwanda. Sababu yake iliamuliwa na polisi kuwa kafa kutokana na mshtuko wa kifafa. Baada ya ugunduzi huo, wiki moja baadaye, kisa kingine kilitokea sawia na hicho, ila eneo tofauti huko huko Thika. Jacqueline Wambui mwenye umri wa miaka 25 alikutana na mteja tarehe 2 Februari mwaka wa 2010. Wawili hao walielekea kwenye nyumba ya wageni ama danguro kwa maana ya lodging iliyojulikana zaidi kwa biashara ya ngono, na siku moja baadaye mwili wake ulipatikana uchi na shingo yake ikiwa imevunjwa. Cha kusikitisha zaidi ni kuwa wafanyabiashara wengine sita waliuawa na Philip Onyancha mwaka huo huo wa 2010 kwenye mji wa Thika kabla ya kukamatwa kwake kwa kesi tofauti. Katika kipindi chote cha mauaji hayo manane, polisi wangeweza kuwafuatilia waasiriwa maeneo tofauti kwa wakati au saa fulani. Utatuzi wa uhalifu huo ukawa hauwezekani, polisi wakawa wanaonekana kubahatisha tu. Philip Onyancha alikamatwa na polisi tarehe 5 Juni 2010. Hii ni baada ya polisi kufuatia kesi ya utekaji nyara wa Anthony Njiriwa Muiruri, mtoto mwenye umri wa miaka 9. Kumbuka pesa zilitumwa kupitia nambari ya M-Pesa, hivyo rekodi za data za Safaricom ziliwawezesha polisi kufuatilia zile hela zilikotumwa. Walipopata kuwa ni Philip aliyezipokea zile hela, wakajua mara moja kuwa ile barua iliyoachwa mlangoni mwa kina Anthony ndiye aliyeiandika. Onyancha alikamatwa pamoja na wenzake wawili kwa jina Tobias Aradi na Douglas Obiero. Ndani ya ile siku moja ya kukamatwa kwa Onyancha na wenzake, alikiri kuwaua watu 17, wote wanawake na watoto, ambao alieleza kuwa walikuwa dhaifu, ambao hawangeweza kujikinga dhidi ya mashambulizi yake. Baada ya kukiri, Onyancha aliwaongoza wachunguzi wa kesi yake katika ziara ya matukio yote ya uhalifu na maeneo ambayo alikuwa ameficha miili minne. Miili hiyo ilikuwa ni pamoja na mabaki ya Catherine Chelangat, ambayo yaliwekwa kwenye gunia lililofumwa na kufichwa kwenye paa la kampuni ya maji na maji taka ya Nairobi kwa zaidi ya miaka 2. Kando na hayo, Philip alitoa habari muhimu kuhusu kesi tofauti ambazo hazikuwa zimetatuliwa. Philip hakudai tu kuhusika na mauaji ya Helen Nyambura na Jacqueline Wambui yaliyotokea Thika, ila pia aliwapeleka magachero kwenye vyumba ambavyo miili ya Helen na Jacqueline ilipatikana. Ripoti zinasema kuwa Philip alikuwa akielezea uhalifu alioufanya kitambo kana kwamba umetokea wakati huo huo kwenye maeneo ya uhalifu. Baadhi ya watu waliohasiriwa na Onyancha na waliojulikana ni Helen Nyambura, Jacqueline Wambui, Catherine Chelangat, Anthony Njiriwa na Samuel Wanyonyi. Miili aliyokuwa amewasaidia polisi kuipata haikuweza kutambulika na maelezo yao hayakujulikana. Baada ya ziara na kukiri kwa Onyancha, alikabiliwa na swali la kwa nini au ni kipi kilichompelekea kufanya kile au yale aliyoyafanya. Kwa maneno ya upole na kwa tabia ya kawaida, aliwaambia kuwa aliwaua watu kwa sababu alikuwa ameagizwa na ibada ama cult ambayo ilianzishwa alipokuwa shule ya Kenyatta Mahiga. Mwamba aliagizwa kuua watu 100 eti ndio abarikiwe au awe tajiri. Onyancha anadai kuwa aliingizwa kwenye ibada hiyo mwaka wake wa pili shuleni na mwalimu wake wa kike ambaye alimsaidia kula kiapo ama ndiye aliyemwapisha. Jina la huyo mwalimu wake ni Elizabeth Wambui Kimani. Kutokana na azimio la polisi la kutaka kujua zaidi kuhusu madai ya ibada hiyo, walimkamata Elizabeth mnamo Juni 2010. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 40. Alikuwa mwalimu wa somo la dini ya Kikristo huko Kenyatta Mahiga kati ya mwaka wa 1995 na 1997, na hii ilikuwa miaka ya kwanza ya Onyancha shuleni. Elizabeth alihamia Thika ambako alifundisha katika shule ya upili ya Karuri kuanzia mwaka 1998 mpaka 2002. Elizabeth alionekana kuwa na maisha ya utulivu sana mpaka alipokamatwa na polisi siku chache baada ya Philip Onyancha kukamatwa na kuwekwa kizuizini kabla ya kushtakiwa kwa uhalifu wowote. Alifikishwa kotini kwa mara ya kwanza tarehe 24 Juni 2010 na kushtakiwa kosa la kumwapisha Philip Onyancha kwa ibada potovu kinyume na sheria ya nchi. Waambiwa waendeshaji mashtaka walikuwa wakipima mashtaka juu ya Elizabeth, ila cha kustaajabisha alikana mashtaka yote na kuomba awachiliwe kwa dhamana, lakini ombi lake likakataliwa na hakimu mkuu mwandamizi, yaani Senior Principal Magistrate wa mahakama ya Kibera Grace Nzioka, ambaye alimweleza kuwa kosa lake halina dhamana. Onyancha aliendelea kutoa maelezo zaidi kuhusu ujana wake shuleni na mwalimu wake Elizabeth. Alidai kuwa mwalimu wake alikuwa na tabia mbaya sana dhidi yake. Elizabeth angemkaribisha Onyancha kwenye nyumba yake na kumpa chakula pamoja na vinywaji ambavyo anadai viliwekwa viungo na michanganyiko. Onyancha alisema kwamba baada ya hayo Elizabeth alichukua udhibiti juu yake kupitia njia za uchawi na kumwamuru afanye mauaji hayo. Mwaka uliofuata 2011 Septemba, Onyancha alishangaza wengi kwa kusema kuwa madai yake yote dhidi ya Elizabeth Wambui yalikuwa ya uongo. Kwa kuwa ndiye aliyekuwa shahidi pekee, mashtaka yote juu ya Elizabeth yalifutiliwa mbali. Onyancha na wendani wake waliendelea kuchunguzwa. Uchunguzi dhidi yao uliendelea kwa miaka, kwani kesi yao ya mauaji ilikuwa ngumu mno. Na katika mwaka huo huo wa 2010 Philip Onyancha alihukumiwa kifungo cha miaka 12 jela. Hii ni baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumbaka na kumshambulia mwanamke. Ikumbukwe hii ilikuwa kesi tofauti kabisa na mashtaka yake ya mauaji. Onyancha alitakiwa kukitumikia kifungo chake kwenye kituo chenye ulinzi mkali kwa sababu ya hali yake na kesi yake.
Upande wa mashtaka uliendelea kujenga kesi yao dhidi ya Onyancha na washirika wake ama wendani wake katika miaka kadhaa iliyofuata. Chonde chonde, niambieni mlichojifunza kutoka kwenye kisa cha kesi ya Philip Onyancha. Ili kupata makala kama haya pindi tu yanapotokea, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Insight Edition.